Mkachoma maskini wenzenu moto. Mnaposikia taarifa za CAG kwamba kuna fedha zimeibiwa mabilioni, serikali ya CCM imetenga bilioni 890 ya kununua magari ya kutembelea wao. Magari walionayo sio yameibiwa, yapo. Mimi na Land Cruiser yangu ina miaka 20. Sijawahi kufanya hata overhaul. Wao wanabadilisha gari kila baada ya miaka 2. Bilioni 890. Ukitengeneza viwanda vya thamani ya bilioni moja moja ni viwanda 890. Kiwanda kimoja kikiajiri watu 200 mbili ni watu 38,000. Ukiweka ajira kwa watu 38 unaondoa bodaboda barabarani. Hizo pesa zimetengwa kwa ajili ya viongozi. Mmesikia nyie, Salma Kikwete alienda bungeni akaomba wake wa viongozi wao wanalipwa fedha kwa sababu ya kuwakandakanda waume zao, mabilioni ya fedha. Hamkusikia hasira, hamkuchana kati ya CCM, hamkujiacha na CCM. Hata maandamano leo mnachoma mwenzenu kwa kuiba kuku moto na mnamchochea. Hasira zenu za ajabu. Mama yako ameenda hospitali, amekosa dawa, amekufa kwa kukosa dawa. Mtoto wako anaenda shule, hakuna masomo mazuri, anakuwa bila elimu. Baba yako anagundulika na kansa, anagundulika miaka 4 baadaye, hakuna vipimo, kansa imeshafika hatua ya 4, anakufa. Hukusikia hasira, unamchoma kuku moto mtu aliyeiba kuku kwa sababu ya njaa. Hasira yako naishangaa. Siwezi kuwasamehe, ninawasamehe kama tutachukua kwamba kuanzia sasa uduwazi mji hakuna. Hizi hasira mngekuwa nazo kama Wakenya wanavyoangalia mambo ya serikali yao, wanavyojali mambo ya serikali yao, nchi hii ingeshabadilika. Ndugu yangu, nchi hii ikijiimarisha kwenye sekta ya utalii peke yake, sekta ya utalii peke yake, Tanzania haina ajira za kuajiri watu. Nchi hii ikiweza kufanya matangazo ya utalii peke yake vizuri, achana hii sinema aliyocheza Samia na Peter, achana hiyo, siongelee hiyo, siongelee hiyo. Wewe ni kuchezea hela ile, sio? Ndugu yangu, nchi hii ikiweza kuimarisha utalii peke yake, Morocco wanapokea watalii milioni 8 mpaka 10 kwa mwaka. Utalii wao ni nyumba za kale na bichi. Tanzania wana mbuga zote kubwa duniani, wana mlima Kilimanjaro, wana mapori, wana bichi zaidi ya 6, wanapokea watalii 600,000 kwa mwaka. Ukipokea watalii milioni 10 nchi kwa mwaka, utaajiri watu milioni 20 mpaka 30. Ukitoa ajira milioni 20 Tanzania, wananchi ajira zitakuwa ni nyingi kuliko wananchi, kwa sababu nchi hii ina watu milioni 64. Ukichukua watoto yamkini ni milioni 20 ama 25, ukachukua waliobaki ni kama milioni 30. Ukachukua ajira milioni 20 kwenye utalii peke yake, maana yake hakuna dada angeitwa mama ntilie, hakuna kijana angeitwa bodaboda. Ukiona mnapata shida ni kwa sababu tuna watu wajinga madarakani wameshindwa kutengeneza mawazo ya uchumi. Leo Tanzanite biashara imekufa. Mabroka wa mawe leo wanaendesha bodaboda. Nenda pale kijiweni, mabroka wa mawe ambao walikuwa ni mamilionea leo wanakula mahindi lunch mchana. Hali imekuwa mbaya. Sasa nyie nikisema hali mbaya, nyie mnajua zaidi. Na bado wanaendelea kutupiga kodi. Ukinunua umeme 50,000 unakatwa shilingi 12,000. Kila mahali wanakata kodi. Nikikutumia pesa mimi nayetuma nakatwa, wewe unayepokea ukitoa unakatwa, ukimtumia mama yako unakatwa. Hawa maboya mkicheza nao wanakata vichwa hawa. Hali ni mbaya, sio? Hali vijana wote asubuhi wakiamka nchi siku hizi wanakata loko. Katika kila vijana 10 unaokutana nao, 10 unaokutana nao, vijana 7 wamelewa. Msiwaite walevi, wamepoteza.
Ukimkaribisha chai ama konyagi, anataka konyagi ili haribu akili siku ipite. Sasa leo wanaumwa figo, wanaumwa maini kwa sababu yanakunywa pombe au ali chakula. Tuna asilimia kubwa ya vijana ni wagonjwa wa figo, wanaumwa maini kwa sababu ya umaskini. Sijui kama mnaelewa jamani, mnaelewa? Sasa hii hali tunayopitia haipingwi na maombi, inapingwa na matendo ya kuikataa Chama cha Mapinduzi. Na swali lenu la msingi Arusha nini? Sasa mheshimiwa, tunaendaje kwenye uchaguzi wakati hakuna tume huru? Mbona hamuongelei katiba? Mikutano hii maana yake ni kutafuta katiba mpya, kuhamasisha nyie mhamasike. Lakini mikutano hii ni kuhamasisha tume huru. Tumekaa kwenye chama chetu tukafikiria, na nitawauliza watu wa Arusha, tususie uchaguzi, tuwaachie hao manyang'au, ama tuende nao mbele tupambane nao kibabe? People, tumesusia chaguzi zote ndogo nchi zote, hatukwenda hata kwenye chaguzi moja ndogo, tulisusia zote. Waliendelea na uchaguzi bila kuona aibu. Sasa wanataka tususie uchaguzi wa serikali ya mitaa, vijiji na vitongoji na uchaguzi mkuu. Iko hivi, iko hivi. Tufanye hivi, tunaenda kwenye uchaguzi, anayepanga kutuibia kura tunamuiba yeye kabla hajaiba kura. People, so ushaonaga mwizi anakuja kuibia, alafu unamchukua unamweka stop, unamwambia nimetoka kazini utakuja kuongea. Ndio mtindo huo utakwenda nao. Ili tufanikiwe ni kuwa majasiri, na mimi nitaongoza mapambano haya, kanda hii taongoza hayo mapambano. Sikilizeni, taongoza hayo mapambano na Mungu ni shahidi. Hawataiba kura, na sio kwa sababu nitaenda mbele mwenyewe. Nyie lazima mbebe roho ya ujasiri. Tuchukue sacrifice, tulipe gharama kwa ajili ya watoto. Sisi hatuwezi kupigania tena maisha yetu yakawa bora, tumeshachelewa, hatuna umri huo tena. Tupigane kwa ajili ya watoto hawa. Hawajui naongea nini, lakini wamekuja kushabikia Chadema, na nawaambia hawa watoto wangekuwa wanapiga kura, wangepiga kura na kulinda kura. Nyie wazazi wao nyie, asante wanangu. People, nyie wazazi ndio shida. Kuna wakati mnabadilisha kura kwa pombe na nyama. Kuna wakati mnabadilisha kura kwa t-shirt. Uongo? Sasa Arusha kazi ndio imeanza. Na mwishono tumewafuata kwenu Bara pamoja na Mwivaro. Kesho tuko Murieti, tunaongea na Olasiti, tunaongea na Murieti kule. Naomba tufanye jambo moja tu, tudharau kuogopa. Sasa nyie mnasema, mheshimiwa, wewe mbona mwoga, mbona ulikimbia? Mimi sikukimbia, mimi nilisikia sauti ya Bwana. People,
Lema, chukue mama na mtoto, uondoke naye mpaka nchi nitakayokuonyesha, ukae huko mpaka nitakapokuita.
wakisikia sauti ya Bwana unafanyaje? Yusufu mwenyewe aliondoka na Yesu, wakaenda Misri. Si ndio? Nimekaa huko na nikakimbia, na mwenyekiti naye akataka kumuua. Naye akakimbilia Nairobi, akaenda Dubai, Lissu akaenda Ubelgiji, mimi nikaenda Canada. Tumekaa huko, sauti ikaja.
Lema, yule aliyekuwa anataka roho ya
Mama hayupo tena, yuko Chato.
yuko Chato.
Naweza ukarudi. People. Sasa nimerudi. Niendelee kumtii Bwana ama nimdharau? Kuna maiti napigania katiba mpya? Tuliwachia vumbi, tumerudi, kazi inaendelea. Lakini wakati huu sauti ya Bwana ikija ituambie twende mbele tushinde kila kitu ambacho kushinda. Na hii kazi haiwezekani na mwenyekiti. Mwenyekiti yuko kazi kwa miaka 32. 32. Tulie kama. Kila mara, hata leo amerudia airport. Akasema, alisema hivi, alimwambia naibu, nilitaka leo nizime simu hii kazi mfanye na Lema, nimechoka.
Wiki 4 tuko barabarani. Mwenyekiti sio mchovu, ana njaa, ana miaka 32 kwenye hii kazi. Ameenda lock up, ameenda jela sio mara moja, amenyang'anywa fedha, amezalilishwa. Mimi nimeenda lock up mara nyingi kuliko mtu yeyote nchini. People, nimeenda magereza mara nyingi, tumeteswa.
Hakuna watu wanavunja moyo wanaharakati kama nyie wananchi. Nakwambia. Na kuna wakati nyie mnasababisha watu wengine waunge juhudi waende CCM kwa sababu hamueleweki.
Mwenyekiti amefanya hii kazi kwa miaka 32 na ana maisha mazuri na watoto wake waliosoma shule za kata. Nyie mnaopiganiwa ndio mnavunja watu moyo. Mnafikiri kazi ni yetu bila nyie. Nguvu yetu haiwezi kuwepo bila umoja wenu kuwa na
hasira. Mimi nilikuwa sionewi mji huu kwa sababu ulikuwa ukinipeleka mahakamani Arusha inahamia mahakamani. Ikawa ili unipeleke mahakamani lazima unipeleke kwa siri. Ukinipeleka hadharani maduka yanafungwa. Tukiwa na wananchi jasiri. Na ujasiri ni nini? Ujasiri
kutokusikia dalili za uoga. Mimi ni mwoga kama wewe. Mimi na mke mdogo mdogo. Mwoga kabisa mimi. Mwoga. Mwoga. Mwenyekiti ni mwoga. Hakuna mtu mwenye roho ambaye sio mwoga, ila unachagua kudharau uoga.
Ndio.
Umeelewa? Mandela wakati anafungwa aliambiwa jitetee, akasema sio kwamba sina hofu, sio kwamba sitetemeki, lakini nimechagua kuidharau hofu kwa sababu ya maslahi mapana ya wajukuu wa Afrika Kusini. Mandela akaenda jela miaka 27, leo Afrika Kusini inatawaliwa na wajukuu wake. Kuna gharama ya kulipa sisi kama wazazi, sio kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto. Hata mheshimiwa, mimi ni mwoga, ningekuwa jasiri kama wewe. Mimi ni mwoga kama wewe. Mimi ninavyokuja kumsema Samia hapa, najua Samia ni rais. Ninavyokuja kumsema waziri mkuu hapa, najua waziri mkuu anaweza akatoa mamlaka. Ninavyokuja kumsema boya wenu hapo, najua yeye ana polisi, lakini nimechagua kudharau uoga. Na wewe ukichagua kudharau uoga, serikali ya mitaa, vijiji, vitongoji, tunawararua wote. Na kwa kuanzia, mkiona watu wetu wanapita mitaani kuandikisha wanachama, usiseme una
2500, jiandikishe, watie moyo. Tunataka uchaguzi mkuu wa Arusha unamalizwa mwaka huu Disemba. Wewe ni kijana, chukua fomu ya ujumbe wa serikali ya mitaa. Tumekwenda Meru na mwenyekiti. Uko Meru Kikatiti, wajumbe wa serikali ya mitaa, vijiji, vitongoji wote wameshapatikana. Sasa Arusha ndio moto umewaka.
Maliza Murieti. Wiki hii tunaita mkutano mkuu wa jimbo. Tunapanga kazi. Hawa jamaa tutawavuruga sana. Lakini hatuwezi bila ushirika wenu, hatuwezi bila umoja wenu, hatuwezi bila upendo wenu. Niwahakikishie sisi kama viongozi mtatuona mbele. Nawashukuru sana Mheshimiwa.